Mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini inakusudia kuzirasimisha bandari 23 zisizo rasmi hapa nchini, kati yake bandari 11 zikiwa Tanzania Zanzibar, ili zifanye kazi kisheria na kunufaisha taifa. Mwakilishi wa mamlaka bandari Tanzania Bara Mrisho Selemani na mkurugenzi wa tawi Pemba shirika la bandari Hamadi Salim Hamad wamesema bandari zisizo rasmi zimekuwa zikitumika, hivyo zikiboreshwa zitaingiza mapato. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka Mtwara.
Katika kuunga mkono juhudi za Rais Dr. John Magufuli za kutaka serikali kukusanya mapato kwa vyanzo vyake vya ndani, Mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini inakusudia kuzirasimisha bandari bubu 12 za Tanzania bara na 11 kutoka Tanzania Zanzibar ziweze kutambuliwa na zifanye kazi kisheria ili kuleta faida.
Bandari ambazo zinapendekezwa kurasimishwa: Dar es Salaam kuna Mbweni, ipo active sana, nasafirisha mizigo na watu, lakini bandari bubu. Pwani, Mlingotini, Kisiju na Nyamisati. Mkoa wa Tanga kuna Jasini, Kigombe, Kipumbwi, Mkwaja na Pangani. Mtwara, Kilambo. Lindi tuna Rushungi na Kilwa Kivinje.
Makubaliano ni kwamba baada ya ku identify, baada ya kuainisha ni bandari gani tunapendekeza zirasimishwe, basi zinazobaki zinatakiwa zifungwe. Jinsi gani zitafungwa, waheshimiwa wakuu wa mikoa, ili nadhani liko katika mamlaka zenu na mtajua ni taratibu gani mtakazozifanya.
Akifungua mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amesema bandari ni fursa kubwa katika uchumi, huku naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Gabriel Migire akisema suala la bandari bubu ni changamoto kubwa.
Bandari kwetu ni fursa, ni fursa kubwa ya kiuchumi, ni milango ya kibiashara, ni chanzo cha ajira, lakini kama hatutasimamia vizuri ni chanzo cha maafa makubwa katika nchi yetu.
Sote ni mashahidi kwamba swala la bandari zisizo rasmi sasa hivi ni changamoto kubwa na ambayo imeendelea kuiathiri jamii si tu ya mwambao bali hata Watanzania kwa ujumla.
Pamoja na mambo mengine, mkutano huo umeazimia wakuu wa mikoa, wilaya kwa kushirikiana na kamati za ulinzi na usalama waendelee kufanyia namna bora bandari zilizopendekezwa kurasimishwa kwa kuwashirikisha mamlaka za bandari ya bara na Zanzibar na mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa majini. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.
Na